Baadaye tena baada ya mtoto kumaliza akaniita akaniambia sasa kule kumekuwa mbali. Nikamwambia kuna kwingine tena. No wapi? Hapa hapa Rabai. Nikampa direction. Basa ananiuliza hii mambo tunayoona sisi inatushangaza. Namwambia ni Mulungu wa mashiniko na weke mwakilabiti. Yaani Mungu wa kushangaza, Mungu wa kufanya maajabu na kushangaza. Yaani Mungu anafanya maajabu yake mnabaki mnashangaa. Mungu anafanya maajabu yake mnabaki mnasema na kama si Mungu, hala kweli Mungu, ni Mungu. Hatuja lala njaa. Wakati wa corona tulikula vile ambavyo hatujawahi kula. Samaki wale wakubwa tulizoea samaki hivi vidogo vidogo na madagaa. Wakati wa corona ndio tulijua kwamba kuna samaki ambazo kipisi kimoja kinatushinda kumaliza na mke wangu na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu hakuna hasara. Ya ndoo zilikuwa zinajaa unga, sisi ndio tulikuwa tunapeana tena unga kwa watu ambao hata wanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Samaki tulichokana nazo wakati huo. Kutoka Kisumu samaki zinakuja. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba msifishwe moyo na jambo lolote. Yote yanawezekana kwake aaminiaye. Nasikia vile Yesu anasema yote ya yote, si nusu. Yote yanawezekana kwake aaminiaye. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Na ndio sababu Kristo akachukuliwa mimba kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Maana alipokubali aliambiwa na Mungu kwamba, aliambiwa na malaika wa Bwana, yasiyo, ukishuka hapo chini 35 hapo chini, anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mungu hufanya kazi kinyume na akili za wanadamu. Hekima ya wanadamu ni upumbavu mbele za Mungu.